Kwa yule dogo ambaye wamemchukua, nadhani unamkumbuka anaitwa nani huyu? Amekwenda pale kijana mdogo, ameshiriki kwenye kambi na nini, amerudi. Ni jambo la kujivunia, jambo bora sana. Lakini maoni yangu ni kwamba si jambo baya kama huyu kijana ambaye amekwenda kule wangemwacha mpaka mashindano yakaisha akarudi, kwa sababu kwanza alikuwa anapata uzoefu, la pili angeweza kuona yale ambayo yanafanyika kwa kaka zao wakubwa, angeweza kujifunza mengi na angekuwa ni hazina kubwa baadaye. Ni mchezaji mzuri, lakini yeye kidogo, mimi masikito yangu ni kwamba kucheza sawa, labda asingecheza, lakini kuwemo kwenye mazoezi ya timu ya taifa, wangekwenda naye AFCON, ndio motisha za wachezaji za Watanzania kwamba nimefanya vizuri, nimekwenda kule. Kwa hilo mimi ningeomba kama waziri wa michezo ananisikia wanadau, basi wampeleke kule, kwa sababu ni dogo ambaye anakwenda kujifunza, ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni tegemeo kubwa. Huyo tu mimi, lakini kurudishwa kwa wengine wala sioni shida, lakini masikitiko yangu makubwa ni kwamba mategemeo yangu na wengine wote ukiwauliza wanakuambia kabisa kwamba yule angekwenda hata kuwepo pale katika mashindano angegaini kitu akajifunza na angekuja kuambia wenzake. Kwa hilo tu mimi nilikuwa na shauri kama upo uwezekano, na mimi naamini watu wetu ni wasikivu, basi wampeleke yule kijana kule akashuhudie. Maana yangu nini? Atakapotoka kule atakuja na kitu ambacho atakifanyia kazi. Kwa umri wake nina imani kwamba atafanya mambo mengi makubwa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nishukuru tu kwamba tunakwenda vizuri, tumuombe Mungu na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie sana, kila mtu kuhamasisha, kwa sababu tuna tatizo moja sisi kwamba timu yetu inapocheza watu wengi wamekuwa wakibeza wakifanya, lakini tukishangilia hata tukiwa kwenye ma TV, kwenye makumbi, kwenye nini, kwa mmoja wetu, mimi nadhani Mungu pia atatusaidia. Mungu ni wa wote, na hata Tanzania siku moja Mungu atakuwa wa kwetu. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba fulani karudishwa, fulani karudishwa, fulani imekuwa hivi. Mimi nashauri kwamba tungemwacha mwalimu akafanya kazi yake. Siku zote ambayo timu mwalimu tumwachie yeye, anajua mchezaji yule kwa nini kamrudisha, kwa nini kamchukua huyu, kwa sababu ni taaluma yake. Kila mtu akiwa mwalimu akafanya kazi ya walimu, tulikuwa hatuna haja ya kuleta kocha. Ndio maana amekuja kocha ambaye anafahamu kwa alichokifanya, anajua anafanya nini. Na hii michezo niwaambie tu kwamba timu ya taifa ishi leo, watakuwepo wengine, watakuja wengine, ni sisi mabadilishana. Haiwezekani Watanzania wote wakaenda kucheza. Tuna wachezaji wazuri sana, na nikwambie hata wazuri kuliko ambao walienda, lakini bado hawawezi kwenda wote kwa sababu kuna idadi ya wachezaji ambao wanaenda. Kwa hiyo tumwamini kocha, tuamini timu iliyoenda, na hata waliorudishwa ni wazuri, ni hazina kubwa, wanafanya vizuri, wala sio wabaya, lakini nafasi zimebana. Kwa hiyo imani yangu kubwa kwamba tumwachie mwalimu. Lakini nishukuru sana serikali ya awamu ya tano, chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, waziri wa michezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na serikali nzima. Kwa kweli ukiangalia jinsi ilivyowekeza, inavyofanya jitihada kubwa, inavyopiga debe, inavyohangaika mpaka timu imeenda, ni jambo la kupongeza sana kwa kweli, ni jambo kubwa. Yani hakuna sababu ambayo wale wachezaji wanaweza kusema kwamba hatukufanikiwa, kwa sababu ukiangalia kambi ni nzuri, kambi iko nje ya nchi, wamekwenda vizuri na mambo mengine yote ambayo serikali imeyafanya. Kwa hiyo nirudie tena kushukuru serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine wote kwa namna moja au nyingine, na waziri wa michezo kwa kazi kubwa waliofanya. Kwa maana kwamba sisi sasa ni kumwomba Mungu, kushangilia hata tukiwa nyumbani, tuone kwamba timu inafanya, lakini sioni sababu yote ya kufanya Taifa Stars ipate kisingizio. Ni wao kujituma na kuona Watanzania wote wako nyuma yao. Umeshuhudia Mheshimiwa Waziri wa Michezo akihamasisha swala la motisha. Ni kweli kila Mtanzania akichanga alichonacho itasaidia wachezaji wetu kupewa motisha kupata kile ambacho wanatakiwa wapate. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine yote, ni kumwomba Mungu tushinde, lakini maandalizi yote yako vizuri na sioni sababu ya kulalamika, kwa sababu kila mtu kwa nafasi yake amewajibika vya kutosha. Kwa hiyo ni wao wenyewe kuona kwamba waliomo kwenye uwanja wachezaji 11 wamebeba dhamana ya mamilioni ya Watanzania ambao wanakwenda kuwakilisha Tanzania. Hilo walijue kwamba wanaingia sio kwa sababu zao wenyewe na familia zao. Kila mmoja anaingia kubeba dhamana ya Watanzania wote ambao wako kule. Na huwezi kuamini siku hiyo, mimi naamini kabisa kama ma TV yote kwenye mabaa, kwenye makumbi yakionyesha watu wa Tanzania wanapenda mpira, watashangilia kwa nguvu zote kama wako uwanjani. Sasa shukurani pekee kuirudisha ni kupata ushindi. Ndio mimi niombe sana, lakini yote kwa yote tumuombe Mungu wote, mimi, nyinyi na Watanzania wengine wote, kuona timu yetu ifanye vizuri. Asanteni sana.